Ni medali za dhahabu tatu. Nafikiri hakuna mtu ambaye ameondoka na idadi hii.
Kweli kabisa, sio kama masiara. Kiukweli kwa upande wangu mimi nilimwalika mama yangu, ambapo mama yangu alikuwa anasikia tu kama mimi mwanae ni mchezaji Kung Fu. Nikamwalika na baba naye ambaye alikuwa anasikia mimi nacheza Kung Fu, ambaye baba alishazoea kuona labda kwenye movie akina Jet Li, ila alifurahi zaidi kuona ambapo ameona mwanae amekuja kuniangalia afu ameona nimefanya vizuri. Kiukweli wazazi wangu wote walifurahi sana, yani hawajategemea.
Walikuwepo eneo la tukio.
Walikuwepo.
Kwa hiyo wamefurahi na nafikiri sasa hivi wanaweza kukusupport kwa namna moja ama nyingine.
Ehe, kwa kila jambo kwa sasa hivi Mungu anajalia.
Ni mashindano yako ya ngapi kushiriki toka uanze kujifunza huu mchezo?
Kiukweli haya ni mashindano yangu ya tatu,
Ya tatu. Ya kwanza ni mwaka gani ulianza?
ambapo ya kwanza ilikuwa 2014, ambapo hiyo ndio ilikuwa bado beginner kabisa, ambao nilikuwa nimeanzia kwa mjomba wangu, kwa kupata kwenye uchezaji bado nilikopo sijafikia. Sema nilishiriki tu, imradi ile wenyewe wanakuambia vipi, ambapo ukishashiriki mashindano inakujengea uzoefu, ambapo ukishajua mashindano yako hivi, kumbe namna gani vipi.
Ya pili
Ya pili ambayo inaenda kufanyika Rwanda, ambapo ilikuwepo mwaka huu.
mwaka huu. Matokeo yalikuwaje huko?
Mwenyezi Mungu kajalia, kwa sababu tuliofanikiwa kwenda ilikuwa ni wachache. Kama wenzetu mfano Zambia walifanikiwa kwenda wengi, kikundi kikosi yani kama 12 au ni student wote wanaoshiriki kucheza. Sisi kwa Tanzania hapa, kwa sababu hatuna support kubwa kwenye mchezo huu wa Kung Fu, tulifanikiwa kwenda wachezaji ni watatu tu na viongozi wawili, ambapo kwenye japokuwa tumeenda wachache kwenye nchi sita za barani Afrika, sisi tumeweza kuibuka kidedea kuwa washindi watatu.
Kwa hiyo ndani ya mataifa 6 ya Afrika, Tanzania ilikuwa katika tatu bora.
Kweli kabisa.
Hongereni sana.
Asante.
Na mashindano ya tatu nafikiri ndo haya ambayo umeibuka champion wa jumla jumla.
Kweli kabisa. Yaani kama vile unavyoona master.
Okay, unawaambia nini wachezaji wenzako ambao hivi sasa wanakuangalia kupitia channel ya Master Mfaume? Nafikiri wanatamani kufanya mambo makubwa kama haya ama zaidi ya haya.
Kiukweli kwa wachezaji wenzangu wote wa Kitanzania na waliopo nje ya Tanzania, kikubwa cha msingi ni mazoezi. Hakuna kitu kingine, kikubwa ni mazoezi. Jinsi mwalimu wako anapokufundisha na wewe nenda hivyo hivyo anapokufundisha. Sio mwalimu wako anakufundisha hivi, wewe unafanya hivi unavyojua wewe. Hamna kitu kama hiko, sio nidhamu nzuri kwenye mchezo wetu wa Kung Fu. Ukiwa na nidhamu kwenye mchezo wa Kung Fu, unaweza kufanikiwa kwa kila jambo.
Tutarajie nini kwa Salum Bondo katika mashindano yajayo?
Napenda kuweka rekodi nzuri ambapo mwaka huu nimeanza kuchukua na mwaka unaokuja Mungu anajalia nachukua, na hata mashindano ya dunia yanayokuja mimi naweza kufanikiwa kuchukua na kwenda kuitangaza nchi yangu vizuri kabisa Tanzania.
Unawaambia nini wadau wa michezo ambao hivi sasa wanatuangalia hapa tukiwa tunazungumza? Namaanisha wale ambao wanaweza kusapoti michezo mbalimbali.
Kiukweli kubwa ninachowaambia mimi jamani, huu mchezo wa Kung Fu ambapo ni kama mchezo mingine ambapo ya boxing, ya football, na mchezo huu kiukweli wadhamini wamekosekana, ambapo wadhamini wakubwa ni Wachina wenyewe. Kiukweli mnaweza mkaezeka kwa udhamini wachezaji wa Kung Fu. Kiukweli tuko vizuri na tutafanya vizuri hata kwenye matangazo, kwenye nini, iko safi yani.
Wafanyabiashara, makampuni, wadau wa michezo, mnakaribishwa kama mlivyosikia. Anasema watu wa Wushu au watu wa Kung Fu wanaweza kufanya hata matangazo, wanaweza kufanya mambo mengi sana. Kwa hiyo mnaruhusiwa na mnakaribishwa sana kuja kuwekeza, na isiwe Wachina tu ndo ambao wanategemewa katika hili. Kumbuka wanaofanya ni Watanzania. Wanapotangaza nchi basi wanaitangaza Tanzania. Bendera ya taifa inapepea katika kila mataifa kupitia Wushu. Hakika hakuna kichwa cha mwendawazimu katika Wushu. Tuambie malengo yako ya baadaye.
Kiukweli mimi binafsi napendelea maendeleo yangu ya baadaye, kiukweli niweze kuwa mchezo huu wa Kung Fu uweze kunitoa kimaisha na niweze kuwa superstar kama vikopo waimba muziki, wachezaji mipira. Kiukweli tunategemea, ambapo mwingine anategemea hapo baadaye nije kuwa superstar zaidi, ambapo mchezo huu wetu wa Kung Fu patu wadhamini na kiukweli tutaweza kufanikiwa tu.
Toa shukrani zako za dhati kabisa kwa watu watatu.
Salamu yangu ya dhati kabisa kwanza kwa master yangu Saidu, mjomba wangu alianza kunifundisha. Kiukweli cha kwanza kabisa big up kwake yeye kwanza. Na cha pili kabisa ni kwa Master Guo ambaye yeye anatutrain kwa sasa hivi. Na cha tatu kabisa napenda kumpa pongezi kubwa sana mpaka kufikia hapa, ananifanya nionekane hapa na niweze kuonekana, si mwingine ni Master Mfaume. Kiukweli na shukrani.
Shukrani na kwako.
Asante.
Karibu sana. Hakika umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Karibu sana. Hongera sana kwa ushindi.
Asante sana Master.